Karibu tena katika kipindi kingine ambayo ni katika mafundisho ya mambo ya Ukristo. Na leo katika kipindi hiki heading yake inasema elimu na matendo, na maana yake ni kwamba tutaangalia jinsi yale tunayoyafahamu juu ya Ukristo, tuseme uelewa wetu juu ya imani yetu na jinsi tunavyoishi, yani jinsi tunavyotumia ile elimu tulionayo katika maisha yetu na umuhimu wa kwamba hayo yawe yanaendana. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza inasema hivi, walk the talk. Yani kama tutaitafsiri moja kwa moja inakuwa kama vile tembea maneno yako, au tungesema ishi maneno yako, ishi kama maneno yako yanavyosema. Maneno ya msingi sana kwa mfuasi wa Yesu, kuwa kwamba maneno yako na maisha yako yanaendana. Mimi ni mwalimu na kwangu maneno ni rahisi. Kazi yangu kufundisha jinsi ya kuishi, hiyo ni rahisi kukuambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hiyo sio vigumu, mtu yote anaweza akajifunza kufanya hivyo. Hiyo ni kiasi cha kujifunza maneno. Lakini ndani ya maisha yangu nina kazi ya ufuasi pia. Na wakati fulani ninaona kwamba mambo yangu yanakwenda vizuri, ninaongezeka kiimani, ninajifunza mengi mapya, na pia ninajifunza kutumia hiyo elimu yangu ndani ya maisha yangu. Lakini wakati mwingine naona mwenendo wangu unakwenda pole pole sana, ni kama vile mbona ni kama sikui, mbona niko pale pale. Na mara nyingi utakuta elimu, ufahamu wetu juu ya imani inakuwa kama mbele ya utendaji wa ule ufahamu wetu. Tunapojaribu kukua kama Wakristo, tunapojaribu kufikia Ukristo ambayo tunasema huu ni mfano mzuri wa Ukristo na kuuendeleza, lazima tukubali kwamba ni process inayochukua muda. Haiendi haraka haraka, haiendi hivi hivi, ni kitu ambayo kinachukua muda. Na tukijidai utakatifu ambao haupo, tunaongeza ule uongo ndani yetu. Yaani tukijidai kuwa sisi labda tumefika mahali katika mambo ya kiroho, ni kama vile tunajivunia katika ile elimu yetu, lakini maisha yetu hayaendani na ile elimu, hapo hatuko katika ule ukweli. Ni kweli ukifikiria unajifunza kitu alafu unaanza kutenda kufuatana na yale uliyojifunza, na of course itakwenda, tuseme sio kwamba unapojifunza papo hapo unaweza ukaanza kuishi hivyo. Mara nyingi elimu ndio itakuwa inatangulia kidogo, lakini ukiona kwamba elimu iko mbali sana na matendo yako, hapo sasa ndo shida inaanza kutokana na inaanza kuwa kubwa. Na mimi binafsi ninaweza nikakiri kwamba kwa wakati mwingine ninaona kwamba spidi yangu na kukua kwangu kiroho inakwenda pole pole mno. Ningependa iende upesi zaidi, ningependa niwe ninakuwa. Saa nyingine yani inanitia hata aibu na sijisikii, lakini nguvu ya kuongeza ile speed ni kama haipo. Na wakati mwingine ndiyo, sio kwamba tutaridhika na hali kama hiyo, hapana. Lakini pia tunajua kwamba katika maisha yetu kuna wakati ni kama vile tunakuwa wepesi wa kuchukua ile elimu na kuanza kutenda. Lakini wakati mwingine kuna kitu ambayo inahitaji kuiva ndani yetu na inahitaji kupata ule muda wa kuweza, yani sisi kuweza kuikubali kiundani kabisa. Na tunahitaji kukubali kwamba wakati mwingine ni kama vile tunasimama na mambo hayaendi kasi. Hiyo ni kawaida ya hiyo process. Na tunahitaji kumwamini Mungu katika mambo kama hayo pia. Sio kwamba tunakubali kwamba tusikue kiroho moja kwa moja. Hapana, lakini kuna wakati, kuna vipindi ambayo mambo labda hayaendi kama vile ambavyo tungependa. Na hata ukifikiria kama umeona matunda yanavyoiva, utakuta kuna process ya ile tunda Kwanza ni mara nyingi inakuwa ni kama ua, halafu unaona kuna kitu ambayo ni kama kitunda kinaanza, halafu kinaanza kukua, halafu ni kama vile inasimama. Na inasimama kwa muda na rangi sasa inabadilika na ndio inakaa katika kuiva, lakini hakikui wakati huo. Na hiyo pia ni kama mfano wa jinsi tunavyokuwa kiroho. Wakati mwingine kwanza tunakuwa tunda, lakini bado haijaiva. Inawezekana ni wazo fulani, inawezekana ni tabia fulani ambayo inahitaji kuiva kabla ya kuweza kuwa katika matendo yetu. Sisi tunahitaji kuwa matunda matamu kwa watu. Tunahitaji kuwa watu ambayo wanavutia watu wengine kuja kwa Kristo. Na elimu tunayoitafuta ni kwa sababu tunapenda kwanza kujua juu ya imani yetu, ni muhimu sana, lakini pia inatusaidia kupima na kusoma jinsi tulivyo na maisha yetu. Kwa sababu ninapofahamu, kwa mfano, kama ninafahamu kusema uongo ni vibaya, si ndio? Nikisema uongo nitatambua kwamba nimesema uongo. Kama sijui kwamba ni mbaya kusema uongo, hata nikisema uongo sishtuki. Kwa hiyo ile elimu tunayoipata inatusaidia katika kutuongoza katika imani yetu. Kwa hiyo tunapotembea na Mungu tunahitaji kujitafutia elimu ya kuweza kutusaidia katika mwendo wetu pamoja na Kristo. Na ufahamu tunaopata tunapotafuta elimu, yani, na ninaposema kutafuta elimu, mojawapo ni kusoma Biblia, moja nyingine ni kusikiliza mahubiri, nyingine ni kutafuta mafundisho ya Kikristo ambayo ni mazuri, labda kusoma vitabu. Vitu kama hivi inatusaidia kujenga ile elimu yetu juu ya imani yetu. Na inatusaidia katika kukua kiroho, lakini pia inatusaidia wakati tunapambana na mambo mbalimbali katika maisha yetu. Labda tunakutana na mambo magumu. Na mimi mwenyewe nimeona kwamba mara nyingi wakati nimefikia katika hali fulani ambayo imekuwa nzito, labda kiroho, labda kimaisha, nimeanza kukumbuka yale ambayo nimekuwa nikijifunza. Labda nilijifunza hata miaka zilizopita kitu fulani, na ghafla ninapojikuta kwenye situation fulani, kwenye hali fulani, ninaanza kukumbuka na inanisaidia namna ya kufanya mimi kama Mkristo katika hiyo hali. Na wakati mwingine tunajifunza mambo ambayo hatuyatumii. Unajua unaweza kusoma kitabu ukasema hii sijui kama itanisaidia lini, au huoni kwamba itakusaidia katika maisha yako ya kila siku, lakini inawezekana iko siku moja ambayo utakaa una hujui la kufanya na yale mafundisho ghafla yanakuja na inakusaidia katika yale. Na hata tunaposoma Biblia kuna mambo mengine ni kama vile tunasema lakini haya mbona hayanihusu sana? Ni kweli, wakati mwingine tunaona kwamba hayatuhusu sana, lakini soma tu, ipo siku, au niseme hivi, inawezekana ikawa siku utakuwa na faida na yale ambayo umeyasoma na yale ambayo umejifunza. Kwa hiyo mimi ninakushauri sana, usidharau elimu. Usidharau elimu. Tafuta elimu ya imani, tafuta elimu ya imani yako na itakusaidia kwa wakati wake. Na kumbuka kwamba matendo yako na jinsi unavyoishi ndiyo ukweli wako, ndivyo ulivyo. Yale ambayo hauwezi ukatumia katika maisha yako. Yaani tuseme kama nilivyosema mwanzo, kama hauishi yale maneno yako, kama hauishi kama vile unavyojielezea, haumo katika ule ukweli. Na maisha yetu, jinsi tunavyoishi na jinsi tulivyo, inakuwa ni ushuhuda kubwa sana hata kuliko yale maneno ambayo tunaweza kushuhudia kwa mdomo wetu. Kwa sababu ukimshuhudia Mungu jinsi Mungu alivyokuokoa, jinsi alivyokusaidia nini na nini, halafu maisha yako hayaonyeshi kitu, Inakuwa vigumu yule mtu kweli kuamini yale ambayo unayoyasema. Lakini ukiishi vizuri, ukiwa na ile hali nzuri ya kibinadamu, yani wewe mwenyewe kama mtu unapovutia watu wanaojiuliza hivi, nakumbuka alikuwa hivi, sasa yuko hivi, kuna kitu gani imetokea? Na hapo wako tayari zaidi kukubali yale mabadiliko unapowaeleza kwamba kuna sababu fulani, Yesu nimempokea, sasa ninaishi kama Mkristo, sasa imenibadilisha katika maeneo mbalimbali. Na hapo sasa ule ushuhuda wako unakuwa ni wa kweli na wao wenyewe wanathibitisha kwamba yale mabadiliko yamefanyika na wanaweza wakajua pia sababu yake. Na tumewekwa hapa duniani kusudi tuwe nuru katika ulimwengu. Kwa hiyo na ni hivyo kwamba mimi nitakapoaga dunia, maisha yangu ni tunaweza kusema yataniwahi. Ni kwamba hata kama nimejaribu kudanganya watu, kufeki maisha yangu kwa namna fulani kwamba nimekuwa tofauti na jinsi nilivyo kiukweli, siku ya kufa kuna siku ya hukumu, na hapo kila kitu ambaye tumekuwa tukitenda yatadhihirika. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe wa kweli katika yale ambayo tunaishi na tunayafanya. Kwa hiyo jinsi utakavyoishi na jinsi utakavyokuwa kiukweli kama Mkristo, hiyo ndiyo ukweli ambayo utadhihirika, au huo ndio ukweli utakaodhihirika mbele ya Mungu siku ya mwisho. Kwa hiyo tujaribu kutafuta kukaa na kuishi kiukweli. Elimu yetu, ufahamu wetu ya Ukristo na jinsi tunavyoishi ule Ukristo wetu viwe vinaendana. Hiyo ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa kwangu, na ni changamoto bila shaka kubwa hata kwako kufuata mafundisho kama hayo. Lakini ni mazuri, ninakwambia ni kwa uhakika ni mazuri sana. Na ninakushauri labda upitie video hii labda hata zaidi ya mara moja, ufikirie juu ya maisha yako, kuna nini labda ambayo unahitaji kusawazisha kidogo, au wapi pia ambapo unaona okay, hapa ninakwenda vizuri. Hiyo pia ni nzuri kujua, ni vizuri kujitambua, hapa mambo yanakwenda vizuri, halafu kujua kwamba okay, lakini huku nahitaji kufanya kazi kidogo. Kujitambua ni muhimu sana. Asante sana kwa kuangalia video hii. Ninashukuru na Mungu akubariki kwa hiyo. Kama unapenda kupata video zingine, ukibonyeza ile subscribe button, kila video inayotolewa utaipata, kwa hiyo hauta miss. Na hiyo inaweza nikawa ni vizuri. Na pia kama una marafiki ambao wanasema hao wangepata faida wakiangalia video hizi, waambie, na wanaweza wakapata hiyo faida wao pia. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, ninaomba Mungu akubariki sana.